Ninakusalimu mtazamaji wa kipindi hiki cha Tutashinda, kipindi cha Mzee wa Upako, mchungaji. Mwezi huu wetu wa saba, mwezi uliojaa neema na baraka tele. Pia ningependa ukitaka kupata mahubiri haya zaidi, mafundisho na shuhuda zenye kujenga imani, basi unaweza kutembelea kwenye akaunti zetu za Instagram. Instagram inaitwaje?
Mzee wa upako _tz.
Mzee wa Upako underscore TZ.
Scroll tz.
Mzee wa Upako underscore TZ. Ukiandika tu kwenye Instagram Mzee wa Upako basi utaletewa. Ukiandika kwenye Facebook Mzee wa Upako utapata. Ukienda kwenye YouTube kadhalika. Ukiandika Mzee wa Upako hiyo underscore TZ unaletewa. Mara nyingi kwenye mitandao tunakuwa live kila siku. Kila siku. Kwenye Instagram, kwenye Facebook tunakuwa live kila siku. Kwa masaa 18 tuko live. Kila siku masaa 18. Kwa hiyo kama unabarikiwa na vipindi hivi vya Tutashinda, basi unaweza kwenda kwenye mitandao ukapata mawili matatu yatakusaidia katika safari hii ya kwenda mbinguni au katika azma nzima ya kumsubiri Yesu atakayerudi kwa parapanda, kwa mwaliko wa malaika na parapanda kuja kulitwaa kanisa. Wala usisahau, duniani hapa tunapita. Duniani hatuna taraja. Sisi ni maua tu, iko siku tutakauka. Ukienda kule makaburini kule kwa wakazi wa Dar es Salaam Kinondoni, ukienda kule kwetu Iringa Makanyagio, wale walikuwa wasomi kama mimi, kama wewe. Walikuwa watajiri kama sisi tu matajiri leo. Walikuwa madereva kama sisi tu madereva. Walikuwa viongozi kama sisi tu viongozi. Lakini wamenyamaza, wamerudi kwenye udongo. Wameenda kwenye hukumu ya milele ya nini duniani ulitenda. Mambo mawili, nilikuwa mimi natoa ushauri nikasema maisha yako wekeza kwenye mioyo ya watu, lakini maisha yako wekeza kwenye umilele, kule ambako wote tunakwenda kwenye umilele, kwenye kujibu mashtaka ya nini tulifanya duniani kwa muda ambao Mungu alitupa. Watu wakikutafuta siku kilala, ukirudi kwenye mavumbi ya udongo, wakukute kwenye maisha ya watu na mioyo ya watu. Kwa maana moja kubwa, tumepoteza mtu muhimu, mtu wa maana, mcha Mungu, aliyependa watu, sio vitu. Na mwisho wote tukilala, parapanda ikilia, tukutafute Yerusalemu ya mbinguni, paradiso, Sayuni, tukukute kifuani kwa Baba Ibrahim. Kwa maana tazama, Biblia inasema iko siku dunia Mungu ataikunja kama karatasi, kama udongo. Maana mwisho wa kila mwenye mwili, anasema kitabu cha Mwanzo, Moses anasema kitabu cha Mwanzo, Torati, katika maandishi yake, tazama mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu. Maana kila wazo analowaza binadamu ni mbaya siku zote. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 6. Mwisho wetu umekuja. Sisi binadamu tunakwenda ukingoni mwa siku na miaka tuliyopewa na Mungu duniani, kwa maana ya mtu mmoja mmoja, kwa maana ya dunia nzima.
Pale chini Mungu anasema nagaili, kwa nini niliumba mtu? Yaani Mungu alituumba lakini baadaye akajuta kwa nini alituumba. Na pale chini zaidi anatoa sababu, kwa sababu wameharibu njia zao. Wameharibu njia zao. Na kila wazo analowaza binadamu siku zote anawaza uovu juu ya jirani yake, uovu juu ya mwenzake. Anawaza kudhulumu, anawaza kuiba, anawaza kusema uongo, anawaza fitina na chuki, uhasama, binafsi uliokithiri. Kwa Mungu anasema nagaili, najuta, kwa nini niliumba mtu? Sasa basi nitamfuta dunia, nitamfuta mwanadamu pamoja na kila kiumbe kilichoko katika mgongo wa dunia. Nitafuta dunia hii, nitamfuta binadamu. Iko siku braza utafutika usoni mwa dunia, itabaki mifupa braza, utabaki udongo braza. Hata hao ambao wanakusifia wanakuona wewe ni handsome, siku unakwenda kwenye shimo la futi 12 hakuna atakayeingia na wewe. Na wakati wote kufa si tatizo, kufa ni maumbile. Lakini kumbuka kuna maisha baada ya kifo. Kuna maisha baada ya kifo. Ninakuasa na kushauri, usiache kuwatendea mema binadamu wenzako kadiri uwezavyo. Usiache kuwa mtu wa kusamehe wanaokuudhi. Samehe wanaokuudhi, wasamehe. Tosheka na mabaya uliyoyatenda mwaka jana na mwaka juzi. Tosheka. Tosheka na maovu uliyofanya miaka 5, 7, 10 iliyopita. Tosheka. Amua sasa, wakati huu uwe ni wakati wa toba, wakati wa kutengeneza wewe na Mungu wako, wakati wa kutengeneza wewe na marafiki zako na majirani zako na ndugu zako. Wakati huu usikubali kuongeza maadui. Wakati huu ongeza marafiki na hao, kwa sababu nataka uone jambo hili kubwa. Ndio, jambo hili kubwa ulione na ulitambue na uliishi. Nimependa sana jambo hili na ningeona nikushirikishe. Nimesema watendee watu mema, kuwafanyia watu wema wenzako, ndugu zako, rafiki zako, hata usiwafahamu. Acha kiburi. Usikubali kuwa mtu mwenye kiburi kwa sababu umesoma, unafahamika, ni mtu maarufu wewe, mtu mkubwa, una madaraka, una vyeo, una magari, una majumba. Una majumba mpaka Uingereza, una majumba mpaka pengine Ujerumani. Una nyumba umejenga Canada, lakini unaishi Dar es Salaam, kuna nyumba Canada. Unamiliki majengo ya maana kule Johannesburg. Pamoja na yote, nyenyekea. Maana unyenyekevu, kutenda mema ni sehemu ya matibabu. Kwa kuwa matibabu hayapatikani tu kwenye vituo vya afya, wanasema waandishi hawa. Mwandishi anasema matibabu hayapatikani tu kwenye vituo vya afya. Mwandishi huyu amenifurahisha, anasema mazoezi ni tiba. Kuruka kamba, piga push up, kukimbia ni tiba. Tiba inayopatikana katika mazoezi imeandikwa na Mtume, kitabu cha Timotheo. Mtume anasema, Timotheo, fanya mazoezi. Kufanya mazoezi kwa faa kwa ajili ya mwili. Kwa hiyo mazoezi, tiba sio kwenda tu Muhimbili, Aga Khan, kule wapi ni kule kutibiwa Apollo, hapana. Mazoezi ni tiba tosha. Pia swaumu, kufunga. Kufunga. Wenzetu wa Kristo wa Katoliki, Wakristo wa Katoliki na Waprotestanti wanafunga. Usikie, lakini ilikuwa ni zama za ujinga, zama za giza. Weka Mr. Bean pale, wawekee watoto Tom and Jerry. Ndio, kucheka ni tiba. Kama kuna ile wanasema nini, ndio kadhalika. Lakini pia, na hii ndio muhimu, kuonyesha upendo, kuwatendea wengine matendo yenye upendo ndani ni tiba, tena tiba kubwa. Kuwapenda watu ni matibabu. Ndio Bwana Mungu alisema, pende jirani yako kama unavyojipenda. Sio tu kumpenda jirani kuna kuleta karibu na Mungu, lakini kumpenda jirani ni tiba tosha. Utaokoka na mengi. Jirani ni nani? Jirani ni kila mtu anahitaji msaada wako. Jirani ni kila mtu anahitaji msaada wako. Watu wasio na upendo wana wakati mgumu sana. Wana virusi vinaitwa wivu, wana virusi vinaitwa masengenyo, vinawatafuna. Wana virusi vinaitwa fitina, vinawasengenya. Wana virusi vinaitwa chuki, vinawatafuna, kwa sababu wamekosa upendo. Upendo ni tiba. Licha ya kwamba upendo unakuleta karibu na Mungu, Mungu anafurahishwa sana unapowapenda viumbe aliowaumba kwa mfano wake, hao wanaoitwa binadamu. Mungu anafurahishwa sana. Miongoni mwa maagizo ya Kristo Yesu Masiya, mwana wa Mungu, mfalme wa Yerusalemu, simba wa kabila la Yuda, aliwaambia wanafunzi wake, na wapeni amri mpya, pendaneni. Katika maandishi ya Injili ya Yohana, maneno ya mwisho ya Kristo Yesu yako mengi, lakini miongoni mwa hayo mengi tena ya msingi, aliwaambia wanafunzi wake senashara, pendaneni. Mimi naondoka na kwenda kwa Baba, hamtaniona uso wangu tena, mtanitafuta lakini hamtaniona. Muhula wangu wa kuishi duniani na wenye mwili umekaribia ukomo kunako msalaba wa mateso. Lakini nawapeni amri, sio wazo, sio ushauri, nawapeni amri mpya, pendaneni. Mkipendana ndio dunia itajua nyinyi ni wana wa Mungu na Mungu yupo katikati yenu. Pendaneni. Wafanye wana wakulima wa korosho, pendaneni. Wafugaji na wakulima, kwa mfano kule Kilosa, pendaneni. Kwa maana mkulima anahitaji maziwa na nyama, halikadhalika mfugaji anahitaji mahindi na mpunga. Mnategemeana. Kitakachounganisha wakulima wa kule Kilosa na kwingine kokote kule ni upendo wa kujua kila mmoja anamhitaji mwingine. Kama wewe ni macho, mwingine ni mguu. Kama wewe ni mguu, mwingine ni mkono. Biblia inasema, Mtume anasema kitabu cha Wakorinto, sisi wote ni viungo, kila mmoja kiungo kwa mwenzake. Hakuna mtu wa maana kuliko mtu mwingine. Kila mtu ni wa maana akiwa katika eneo lake. Hata yule ambaye anafagia barabara na umana wake. Ndio maana wewe huwezi kufagia barabara pale kwetu, kule kwetu Mbetogwa, kule kwetu Iringa Kihesa. Yule anayefagia barabara ya kutoka Lelwe kuelekea Kihesa kwenda kule uwanja wa Sabasaba na kule FFU mpaka kule Kichangani, ile ni muhimu sana. Anayefagia barabara ya Windini pale kuelekea Mshindo na pale mtaa wa Legeza Mwendo na kule pale soko la mjini pale Miomboni, ni mtu wa muhimu sana yule.
Unamhitaji, unaiona manispaa ya Iringa iko safi, hawa wanahusika. Usimdharau hata kama anafagia barabara. Mpende, mstai, muonyeshe thamani yake, hata kumsalimia tu. Kwa mwagi toka mwene bwana. Mwene nogage ndi mnofu. Wanogewa nao, wanofu hela. Salimie tu. Wewe habari gani bwana? Hapo mdogo mdogo bwana. Mdogo mdogo. Usijali bwana, mdogo mdogo, tie moyo. Usimwagie maji. Simpite tu. Mimi nani? Mimi ndio bosi hapa manispaa ya Iringa. Mimi nini? Mimi usifanye hivyo. Usifanye hivyo hata kidogo. Utakuwa unafanya kosa kubwa sana, maana hakuna utu wa mwanadamu ambao unastahili kutwezwa au kuzihakiwa. Kila binadamu anahitaji heshima, Biblia inasema, na hiyo ndio Injili, Zaburi na Torati, na huo ndio Kristo. Sasa upendo ni tiba tosha. Asiye na upendo ana virusi vinaitwa wivu, vinaitwa masengenyo, malingo, majivuno, vinamtafuna. Tabia zote chanya, wanasema chanya au hasi, tabia zote za mkono wa kushoto huwaga pakanga, huwaga sumu kwa mtu. Watu ambao wana chuki, wana visasi, wabaguzi, wana wakati mgumu sana. Mtu anambagua mzungu, hamtaki kuona mzungu. Mzungu anambagua Mwafrika, na Mwafrika yupo tu. Mwafrika yupo, hata ukiwaua watabaki tu, maana duniani walikuja kwa Mungu, kwa mpango wa Mungu, watakuwepo tu. Kwa watakuwa na kukela, unabaida kukereka, unapata sumu. Lakini tazama mtu ambaye habagui mzungu, habagui Mwafrika, habagui Mchina, mtu tu yupo, hambagui Muislamu, hambagui Muislamu, hamuoni Muislamu ni tatizo kwake. Kristo hamuoni Muislamu tatizo kwake. Mimi leo nimebarikiwa sana. Leo hii, leo mtu mmoja anaitwa Makame, yuko pale Ilala, anauza spare used za Nissan Patrol. Ukienda pale Ilala ukiuliza Makame utamkuta. Miezi miwili hii amekuwa akiniuzia spare za gari yangu moja Nissan Patrol. Maajabu, miaka ya 80, 90 hauta kitu kama hicho. Makame ananiambia, mzee Upako ubarikiwe. Na mimi naambia amina, na wewe ubarikiwe. Na anasema amina. Ni jambo la kushangaza sana, ambapo Wakristo leo hawatukanani, na Waislamu hawatukananiani dini zao, madhehebu yao. Wako wachache, lakini walio wengi wanajua kumbagua mtu kwa misingi ya dini yake, dhehebu lake hailipi. Hakuna mahala kokote ambako watu wanabaguana afu wakashinda. Kokote ubaguzi wa kidini ambako huko leo watu hao wanatangatanga kama kondoo wasio na mchungaji. Utambaguaje Muislamu? Yupo labda katika nchi zingine kama Somalia kule 90% ni Waislamu, wale wanaweza kumbagua Mkristo. Sio 90 kama Somalia, wote 99.9% ni Waislamu, unaweza kumbagua Mkristo. Na kuna manchi mengine kama Malawi au Zambia. Zambia 80% ni Wakristo. Kuna nchi zingine kama hata Uganda nadhani. Lakini Tanzania huwezi. Hawa sisi tumekaa, huwezi. Maeneo ambayo Waislamu wako 99% rahisi, au Wakristo wamejaa wengi 99% sawa. Lakini kama kwetu hapa Tanzania unambaguaje Muislamu? Unambaguaje kama wewe hutakii mema undugu wetu na umoja wetu na amani? Na mahali ambako kuna undugu, kuna upendo, kuna amani, ndio ibada zinakwenda makanisani. Mahali ambako kuna amani hakuna ibada. Hakuna ibada. Na mahali kwenye amani ndio watu tunalima. Nalima pamba, korosho, mahindi. Hey, tunafuga ng'ombe, mbuzi, maana amani ndio maendeleo. Kuna amani hakuna maendeleo kule. Unaanzaje? Unaanzaje? Mjomba Muislamu, binamu Mkristo. Unawakuta Wachaga, Chaga moja Muislamu, Chaga mwingine Mkristo. Unakuta Wahaya, unakuta huu wamekaa pamoja. Nasema wakati wote Tafuteni maneno ya Biblia, ya Injili, ya Zaburi, ya Torati yanayowafanya Watanzania waendelee kukaa pamoja kwa umoja. Na anasema katika Zaburi, mahali kwenye umoja ndio Mungu ameruhusu watu kubarikiwa, ameachilia baraka. Na wakati wote umoja ni nguvu, lakini utengano ni udhaifu. Hata kanisani mkitaka kuona nguvu za watu kwamba watu ni miungu, wanapoungana kuombea jambo, wanapoungana wote kwa moyo mmoja kuombea jambo, utaona ambavyo upako unatembea. Lakini pale ambapo unaona watu wa Mungu wanagombea uaskofu, wanagombea na uaskofu, nitakuwa askofu wa jimbo, mimi ndio askofu mkuu wa kanda, wale wengine ni waasi. Unaona nguvu ya Mungu inapungua, nguvu ya Mungu inahama, inakuwa cupboard ile ambayo tuliiona wakati wa El, wakati wa Hofni na Finehasi, Shilo, kitabu cha Samueli wa kwanza, inakuwa cupboard. Malaika wema wakaimali kwenye mafarakano. Maandiko yanasema mafarakano na matengano ni tunda la tamaa za kibinadamu. Anasema Yakobo, mafarakano na matengano ni tunda la tamaa, aidha madaraka, aidha ya fedha, tamaa chafu. Ndio. Lakini watu wanapokaa pamoja na kwa umoja, kama liko tatizo, wanapanda Yerusalemu, Matendo ya Mitume 15, wanakutana na wazee, nguzo za kanisa, Yakobo, Petro na Yohana. Wanakaa kama ndugu. Yapendeza kama nini ndugu akae pamoja. Jambo limewatenganisha halizungumziki, mnakaa kama ndugu. Unakubali kuachia jambo kwa sababu ya maslahi ya wengi, kwamba jambo hili linagawa kanisa, linaondoa uwepo wa Mungu ndani ya kanisa, linaumiza wanakwaya. Tutalizisha kizazi kingine cha watu waasi wasiokuwa pamoja. Sema kama jicho lako linakukwaza, Yesu anasema, mwalimu anasema ling'oe, na mbinguni uingie huna jicho kichongo, lakini uone ufalme wa Mungu. Kama mkono unakukwaza ukate, na mbinguni uingie huna. Anasema Mtume, anasema kitabu cha Warumi, kama chakula kinamkwaza mtu achana nacho, msiweke kwazo la aina yoyote kwa ndugu. Na mwisho Yesu anasema katika Injili, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu anayeleta makwazo. Heri kama angefungiwa jiwe shingoni afa akatupa baharini. Kama jambo linamkwaza mtu, linavuruga mwendo wa ngamia jangwani, liache, liache. Waambie wale ndugu zako wa Kristo, naona mimi kuwa askofu watu wanagawanyika. Itanifaa nini waskofu wangu, uchungaji wangu kama wa kanisa inagawanyika? Sintokubali kuona kanisa hili linanifia katika mikono yangu, watu wanachukiana kwa sababu ya mimi. Navua joho la waskofu, ndabaki kuwa muumini ili nifike mbinguni. Ndabaki kuwa muumini ili mimi niwe sababu ya watu kuwa pamoja. Sitaki mimi kuwa sababu ya watu kufarakana. Ndio. Kwa hiyo unaona mtu wa Mungu kabisa ambaye ana upendo, upendo ni tiba. Tiba kwa wengine, tiba kwake mwenyewe. Kwa kuwa miongoni mwa sifa za upendo, mtume anasema kitabu cha Wakorinto, upendo hautafuti mambo yake yenyewe. Mtu ambaye ana upendo, maana upendo hutembea na wivu. Nasikia fulani bwana ameteuliwa, amekuwa kamishna wa miti na nyuki, unaumia. Nani fulani ameteuliwa, amekuwa kamishna wa nyuki na asali, unaumia. Fulani amepata scholarship anakwenda kusoma Ujerumani, unaumia. Kwa sababu huna upendo, una ushuhuda ndani. Lakini mwenye upendo akisikia moja ya jamaa zake, rafiki zake, jirani zake, mtoto wake amepata scholarship ya kwenda kuchukua masters Paris, Ufaransa, anasema haleluya, Mungu amtangulie. Na hivyo anakuwa hazalishi sumu ndani yake, moyo wake. Maana maandiko yanasema moyo uliochangamka ni tiba, anasema Selemani.
Moyo uliochangamka ni uponyaji. Kicheko ni uponyaji katika jina la Yesu. Upendo. Kwa hiyo tiba hatuipate Muhimbili tu na kwingine kote. Muhimbili kwa tiba wapi wapi, lakini hii ni tiba mwingine ambayo maandiko yanasema ni pamoja na upendo. Upendo ni matibabu. Upendo ni tiba. Upendo ni tiba, dadangu. Mwambie Mungu, niumbe upya, nipe upendo, niumbe upya mtakatifu. Maana hakuna mtu asiyejijua, unajijua ambapo upendi watu, unachagua watu wa kuwapenda. Huyu sawa, huyu hapana, huyu hapana, huyu nani, huyu kabila gani? Huyu Msafa, Wasafa hapana. Huyu kabila gani? Huyu Malira, sitaki kwa Malira. Huyu au huyu nani? Huyu sijui Mnyatura, sitaki. Huyu wapi? Huyu Mbungu wa Chunya, ila hawa ndio sawa. Acha hiyo. Acha kabisa. Acha kabisa. Acha kabisa. Yesu anasema mkiwasalimia wanaowasalimu mnaonyesha mnafanya jambo gani la nyongeza. Yesu anasema ukimsalimia anayekusalimu unafanya jambo gani la ziada? Maana hata mataifa wasiomcha Mungu wanawasalimia wanawasalimu, wanawasalimia wanawasalimu. Wakati wote Yesu anasema anahitaji matunda wakati ambao si wa matunda. Hakuna jambo jipya. Ukienda pale Handeni Tanga kuna msimu wa machungwa, una haja gani? Lakini nitashangaa kukuta jangwani kule machungwa. Yesu anasema hayo. Anataka tutoe matunda wakati ambapo mazingira si rafiki. Yaani mazingira si rafiki, si kutoa matunda. Watu wanakuchukia, wanakusema, hawakutaki, wanakungonga, wanakubeza, we unawapa mkono. Naambia habari za asubuhi, habari za mchana. Sio hivyo tu. Wengine tu hawa watu wa kawaida tu, mtu tu wa kawaida tu. Unampa mkono. Kumsalimia kila mtu utapata sababu. Ukiwasalimia watu wa intake yako, watu wa kiwango chako, kawaida tu. Kawaida, salimia watu ambao si wa kiwango chako kabisa. Ndio mnadai kuna matawi ya juu, wewe mwenzetu matawi ya juu. Sasa ukiwasalimia wa matawi yako ya juu, Yesu anasema Mathayo 7 kuendelea, 5 kuendelea, wafanya fadhila gani? Wafanya kipi cha ziada? Hata wale ambao ni underground, matawi ya chini sijui, salimia tena kwa moyo wote. Bro, habari nzuri. Utaishi maisha ya ushindi. Mimi ni mshabiki wa Simba sana. Mimi sana tu. Nimekuwa mshabiki wa Simba miaka mingi, japo si mwanachama. Sana tu. Ukitaka kumshinda shetani wakati wote, kumshinda shetani. Jumapili nisema wewe ukiwa mtu mwenye upendo, utamshinda shetani. Utamshinda shetani, utaishi maisha ya ushindi. Kama ambavyo Yanga mwa safari upepo wa bahati uko upande wao. Yanga safari upepo wa bahati uko upande wao. Lakini napendaga ile kibogozo chao kile cha ta. Napenda kweli kweli kile bwana. Sasa nasema wewe, hata watu ambao sio ndivyo, kama Mkristo mcha Mungu unahitaji Mungu akubariki. Wapende watu, hata wale ambao kwa mtazamo wako na wengine hawana sifa, hao ndio Yesu anasema ukiwapa watu vitu ambao wanaweza na wenyewe kukupa. Unampelekea mtu pilau kilo 5 na kesho naye akakupa kilo 5, anasema tayari umpata thawabu. Watendeni watu mema bila kutegemea malipo hapa duniani, katika jina la Yesu. Lakini pia tiba, upendo ni tiba, usingizi ni tiba, kusamehe ni tiba, kusamehe ni tiba. Lakini pia kupendwa na watu ni tiba. Lakini pia kusoma na kujifunza maneno ya Mungu ni tiba. Lakini pia kumsifu Mungu kila Jumapili ni tiba, mwandishi anasema. Lakini pia kula vizuri na kwa wakati wake ni tiba. Lakini pia kuwa na fikra nzuri ni tiba. Lakini pia kumwamini Mungu na kumtegemea ni tiba. Kumwamini Mungu na kumtegemea ni tiba. Kuwa na marafiki wema ni tiba. Pia kuwatendea watu mema ni tiba. Kufanya kila jambo la maadili ambalo halikiuki maadili ni tiba. Kila jambo nalitenda lakini halikiuki maadili, halikiuki misingi ya Biblia, halikiuki utamaduni wetu kama Wasafwa, Wanyakyusa, Wamalila, Wandali, Wazaramu, Wandengereko, Waruguru, Wapogoro, ni tiba. Ni tiba. Kwa sasa katikati ya mwezi huu wa saba tukielekea ibada ya Jumapili ijayo, kwa tarehe ngapi? Ibada hii ya Jumapili, nasema Biblia inasema upendo hauli mbaya, lakini pia ningependa ni kuache usiku wa leo kwa kuambia usiache wakati wote. Tumesema Biblia kuisoma ni tiba, usiache kusoma Biblia. Biblia ni miongoni mwa vitabu vikongwe duniani. Sisemi Biblia siisifii nikiwa na lengo la kukandia vitabu za vya dini zingine. Sijazaliwa hivyo, sijaumbwa hivyo, sijalelewa hivyo. Mimi malezi yangu yanakataa kuwasema vibaya au kung'onga, kubeza imani ya mtu mwingine. Kwa hiyo sisemi Biblia ni kitabu bora kwa sababu ni cha kwangu ili kuweza kukishusha hadhi kitabu kingine. Kama vile ambavyo kwangu mimi Biblia ni kitabu bora na kwa mwenzangu kitabu chake cha dini ni bora. Wala ubora wa Biblia hauzi yake ubora wa kitabu kingine. Kwa hiyo zungumzii Biblia ni bora kwa kulinganisha kitabu kingine hata kidogo. Sijalelewa hivyo, sina malezi hayo. Nimelelewa kuheshimu hata wapagani. Hata wapagani wale, kwanza hata kuwaita wapagani kuwatukana matusi, nazo ni dini. Zile dini za kimila za kule kwetu za machifu zile ni dini nazo. Dini za asili ni dini kabisa zile. Zinastahili heshima. Kwa Biblia hii naomba uisome, naomba uipende na kisha uiamini. Biblia tangu imeandikwa ina miaka 3500. 3500. Kwa maana Torati na Zaburi miaka 1500. Kwa maana toka Nabii Isaya mpaka Yesu Kristo miaka 700. Toka kitabu cha Malaki mpaka Mathayo miaka 400. Toka Musa mpaka Yesu miaka zaidi ya 1000. Kwa ukiunganisha yote unapata miaka zaidi ya 3500. Miongoni mwa sifa kubwa za Biblia ni maktaba ambayo imekusanya vitabu vingi. Ni maktaba. Humu wameandika wafalme, baadhi ya waandishi ni wafalme kama Sulemani, Daudi. Na baadhi ya waandishi wake wengine walisoma, wengine hawakusoma, kama Luka alisoma, Paulo mtume alisoma, lakini Petro ni miongoni mwa watu ambao hawakusoma, na hata Mafarisayo, viongozi wa Kiyahudi walioji elimu ya Petro, wakasema watu hawa ambao hawajaenda shule ufahamu huu wameupata wapi? Yote utayakuta ndani ya Biblia. Imetafsiriwa Biblia zaidi ya lugha. Sasa hivi sio lugha zile kubwa, sio Kifaransa, Kijerumani, Kilatini, Kiingereza, lakini Biblia imetafsiriwa hata katika lugha zetu. Kuna Biblia ya Kihehe, ya Kinyakyusa, mpaka lugha za ndani zile Biblia imetafsiriwa. Humu utajifunza namna ya kumkaribia Mungu. Humu utasikia Mungu akizungumza na wewe. Biblia ukiisoma utasikia Mungu akisema na wewe. Biblia ina maneno ya ajabu mazuri yenye hekima kubwa. Anasema huwezi kuushinda ubaya kwa ubaya, na anayelipa ubaya kwa ubaya, ubaya hautaondoka nyumbani mwake. Ukitaka ushinde ubaya, tenda mema. Na wakati wote mtu mtenda mema, mwenye upendo, mkarimu, asiye na majivuno, asiyejisikia, asiyepandisha mabega sababu ana fedha na cheo, yuko salama sana. Ukitaka kuwa salama, ishi na watu vizuri. Waheshimu watu, watakuheshimu. Wapende watu, watakupenda. Tena usiwatumie watu wakati unawahitaji. Usifanye hivyo mwiko. Wakigundua watakuchukia, kwamba huyu huwa anatutumia sisi wakati ana matatizo. Tukisha kuwa majibu ya shida zake, hututupa tu kama kanda mbili, watakuchukia. Hii wanasema makanisani deliverance, mimi na roho kukataliwa, mtume naomba niombee, wanakataliwa ofisini, nabii naomba niombee, nakataliwa. Hakuna kitu kama hicho. Binadamu hawana ubavu wa kumkataa mtu mwema, mnyenyekevu, mwenye upendo, asiyejisikia, asiye na kimbelembele. Hawana ubavu huo. Ndio maana katika maisha yako yote hata milele, Biblia inakataa kujikomba komba kwa wenye hela na kwa wakubwa. Usijikombe kombe kwa mtu, hata kama ana cheo kiasi gani, usijikombe kombe kwa mtu. Wewe wajibika tu, wajibika, usijikombe kombe, nataka nifanye hivi ili fulani anione. Usifanye hivyo. Biblia inaandika katika mambo ambayo Mungu anayachukia ni mtu anayejikomba komba kwa mtu, kujipendekeza pendekeza. Usifanye hivyo. Hizo ni tabia za watu washenzi. Maandiko kuna watu wanaita washenzi na mabarazuri, na kuna watu wanaita wastahiki na waungwana, wazao wa kifalme kama Daniel, Meshaki na Abednego. Usijikombe kwa mtu, wajibika kwa moyo wote. Hata kama mtu ni mkurugenzi wako, usijikombe kombe, kwa maana kujikomba komba ni rafiki wa unafiki. Mtu mnafiki maana anaficha makucha yake, anajikomba komba aonekane. Usijikombe kombe kwa mtu mwiko, usijipendekeze kwa mtu mwiko, usifanye hivyo. Wewe wajibika kwa moyo wako wote. Ukipewa kazi ichape kwa moyo wako wote. Ipambe taaluma yako kwa kufanya kazi kwa bidii. Pamba kaliba yako kwa kuchapa kazi. Kazi ndio ikutetee. Kazi ndio ikutetee. Wajibu wako ndio kutetee. Wajibu wako ndio kupe kibali kwa watu. Wajibu wako. Watu wakitafuta mtu wa maana waseme fulani. Kwa nini? Ni mtu anayewajibika, mwaminifu, mwadilifu, ana upendo, mcha Mungu, mwenda kanisani, huyu tumpe kuwa mwalimu wa kwaya. Sio unajikomba komba kwa askofu, askofu akone, baba askofu, tangu umekuwa askofu wa jimbo letu hili, Roho Mtakatifu anatembea. Unajikomba komba tu ili upate kuwa mwalimu wa kwaya. Acha, katika jina la Yesu aliye hai. Biblia kitabu cha Zaburi inakataa kujipendekeza. Sasa watu wakijua ni mtu kujipendekeza kipendekeza, watakuchukia tu. Sasa nakataliwa. Usio mtu mwenye kimbelembele sana kwenye mambo. Yesu anafundisha, anasema mahali popote ukialikwa usikae kiti cha mbele. Tafuta mahali wanapokaa watu wanyonge, kaa kule kwa kawaida tu. Sio umealikwa mahali Nataka nikae kule mbele. Hapana. Ila mwenye sherehe, Yesu anasema mwenye sherehe ndio aseme fulani akae hapa, fulani akae hapa. Anasema ukikaa kiti cha mbele alafu akaja mtu ambaye ana heshima kuliko wewe ukatolewa, itakuwa aibu. Itakuwa aibu. Waseme wao kwamba kaa hapa. Kaa hapa. Mimi kuna siku moja kuna mahali nilialikwa nikapewa kiti nikae. Akaja mheshimiwa mwingine kuliko mimi, wakataka wanitoe. Nikamwambia unanitoa kwanza, mmenialika na mmenikalisha hapa mbele, afu mnanitoa. Siku nyingine msinialike tena, naondoka na msije mkanialika tena. Kumtoa mtu ambaye umeweka mbele mwenyewe afu unamtoa ni kumdhalilisha, ni kuvunjia heshima. Nikamwambia usinialike tena. Sasa hiyo ni jambo lingine. Lakini wewe hujaalikwa unakaa mbele, watakwambia toka, usiwalaumu. Kaa kwenye siti yako. Yule mheshimiwa mwenye sherehe yake ndio aseme fulani kaa mbele. Usiwe kimbelembele mwiko. Kwanza ni kimbelembele ni ishara ya kiburi, kujiona unafaa. Ni kweli mtu anaweza kujitengeneza, lazima ujitengeneze, lazima ujithaminishe mwenyewe, lakini kila jambo ni kiasi. Ni kweli kujithaminisha, watu wasikupuuze sana, lakini sio vile sana, sio vile sana. Mimi aliko mingi siendi, kialiko mahali siendi, wasipendi kwenda mahali sababu kule kuna mchanganyiko, watu wanagombea kukaa viti vya mbele, watu wanagombea nani atasema. Mimi siendagi mimi kwenye mwaliko. Mimi mpaka niende kwenye mwaliko nakuwa nimetoa masharti yangu kwamba ili nije masharti 1 2 3, hamwezi siji. Hata ikiwa wapi siji. Hata ikiwa wapi sasa siendi. Usiwe mtu mwenye kimbelembele, mwiko ni kiburi. Jishushe, Yesu anasema. Nyenyekea. Wacha matendo yaseme. Wacha wengine wakuzungumzie wewe ni nani. Biblia inasema kitabu cha Mhubiri, Biblia hii ambayo nimesema usiache kuisoma. Inasema jambo lolote la kushindaniwa usilikimbilie. Biblia inafundisha kila jambo ambalo linashindaniwa usilikimbilie. Wakati wote uwe mtu wa mwisho kusema. Watu wakisema, wewe mtu wa mwisho kusema. Jitahidi kufanya kauli yako kuwa ya gharama. Sio kila wakati kesho. Watu waseme kwa nini, mbona fulani hajazungumza leo kanisani? Mbona leo fulani hajazungumza kuhusu mambo ya jimbo na ushirika wetu, usharika wetu? Kwa nini? Kwa nini hajasema? Sasa hiyo kukataliwa hiyo ni kwa sababu ya zile tabia. Lakini ukiwa na tabia hiyo ambayo maandiko yanasema hiyo ya kuwa mtu mwema, mwenye hekima yako, mwenye busara zako, watu hawana ubavu wa kumtenga, wa kumchukia. Na mtu mwema mwenye upendo, tena upendo wa moyo, sio upendo wa unafiki, wa moyo, mnyenyekevu. Sisemi mjinga, maana kuna ujinga na unyenyekevu. Mnyenyekevu, mnyenyekevu, unayependa kusikia kuliko kusema. Unasema Mungu alinipa masikio mawili, nisikie mara mbili, lakini niseme mara moja. Mtu mnyenyekevu, utaona watu wenyewe wanakutetea, kama ambavyo walimtetea Samueli wa kwanza. Samueli amefanya kazi kama kuhani ya kuongoza Israeli kwa miaka zaidi ya 20. Anasema nimefikia mahali ukomo, umri wangu umerudi, naenda kuishi kwenye shamba la baba, boma la baba yangu Mrama. Akamwambia aliyewaongoza, nimewaongoza katika mambo haya ya ibada na sherehe za nchi yetu kwa miaka hiyo, narudi nyumbani kupumzika. Nimefanya kosa gani kwenu katika uongozi wangu? Wakasema wewe haujawahi kutukosea, nenda kapumzike kwa amani na Mungu awe na wewe. Mtu mwema, mwenye upendo, mkarimu, asiye na jeuri, asiye na kiburi, yuko salama sana kuliko mtu analindwa na wale machawa, wale mabouncer 10. So pako kuna bouncer 5 huku 7 anaingia Kariakoo. Siko salama sana. Huyu ambaye anaingia Kariakoo hana hata bouncer, lakini mtu mwema, Amejaliwa vipaji na karama vya kuishi na watu vizuri, watamlinda watu wale wale tu. Rafiki yetu bwana, habari ya leo bwana, huyu jamaa wewe. Mvamie mtu kama utaona, watamtetea watu. Hasa akiwa na walinzi mabouncer, ndio kabisa anakuwa salama salimini hata kwa mrefu wa dahari, katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mwenye upendo, mtu mwema, watu hawana ubavu ya kumkataa, watakukubali tu, nyota yako itang'aa. Maandiko yanasema msemezane wakati wote na watu maneno yaliyokolea munyu. Maneno ya kuongea na watu yatoke moyoni. Tafuta maneno ya kuongea na watu. Biblia inasema iliposema katika wingi wa maneno hamkosi upumbavu, na maneno yenu ya machache ndiyo ya usio. Mtumishi wa Bwana imempasa kuwa mwanana ajuaye kuwajibu kila wanaomuuliza maswali. Mtumishi wa Mungu hampasi kuwa mgomvi na mtu anayependa maswali yasiyo na faida. Mtumishi wa Mungu inampasa kuwa mwanana na mpole bila kuathiri usalama wake. Mtumishi wa Mungu, mtumishi anayetumikia watu, ndio anaishi kama kielelezo wakati wote, anataka kuwa kielelezo cha wengine. Tabia njema watu waige kwake, ukarimu watu waige kwake. Maana yake usiseme kwamba fuateni mahubiri yangu sio matendo yangu. Wakati wote maneno hayana nguvu kama matendo. Matendo yana nguvu sana kuliko maneno. Ndio maana watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, wacha Mungu, hautawatambua kwa maneno, utawatambua kwa matendo yao. Yesu anasema mtawatambua kwa matendo yao, sio kwa maneno yao. Itoshe kusema nikutakie wakati mwema. Kesho Jumapili tukutane kwenye maombi, kwenye ibada pale Ubungo Riverside kwa mzee wa upako. Tuonyesha ibada ya maombi na maombezi, hasa kuombea mwezi huu wa saba, vichungi saba vya Samson, utakaso wa Naaman, kujichovya mara saba ndani ya mto Jordan, miendo saba ya Elia katika milima ya Karmel iliyoleta mvua Israeli na kuondoa ukame, mzunguko wa mara saba wa Joshua kwenye ngome ya Jericho, kelele za Joshua siku ya saba katika miji ya Jericho na Hai. Na huu ni mwezi wa saba, mwezi wa maachilio, mwezi wa saba, mwezi wa budget, mwezi ambao serikali imeachilia fedha mtaani. Nchi tano za Afrika Mashariki zimemwaga fedha mitaani kwa njia ya miradi mbalimbali mikubwa na midogo, miradi ya barabara, mahospitali, madaraja, nini nini, ruzuku kwenye kilimo, fedha imemwagwa barabarani. Ndio mwezi ambao serikali inasema inakwenda kulipa madeni kupitia Wizara yake ya Fedha na Mipango. Tunaomba wewe uwe sehemu ya watu ambao watanufaika na mzunguko wa fedha huu ulioanza mwezi wa saba kwa mataifa matano ya Afrika Mashariki. Uwe sehemu. Uwe sehemu. Kwa maana ya kuajiriwa, kwa maana wewe, yani uwe sehemu. Nasema unaelewa mzunguko wa fedha ulivyo mkubwa. Wengine wanapeleka madaftari kwenye mashule, uwe sehemu. Katika mwezi huu wa saba kuelekea wa 8, wa 9, wa 10 na kuendelea, Mungu akutangulie. Roho ya bahati, roho ya neema, Mungu akufanyie wepesi. Wakandarasi wote wanaofanya kazi na serikali, Mungu awe na wao. Wakandarasi wale wakubwa na wadogo, wadogo kabisa wale kimantilie ambao wanapeleka vyakula kwenye miradi mingi ya serikali, wanauzia wafanyakazi, Mungu awe na wao. Wanao supply masimenti, manondo, Mungu awe na wao. Wanao supply serikalini makompyuta na manini na ma-IC, Mungu awe na wao. Na kuombea Mungu wewe uwe na mrija utakaoshiriki nguvu hii ya uchumi ya kifedha ambayo serikali imemwaga fedha huko. Imesema tutapeleka fedha hizi kwenye barabara, hizi kwenye barabara. Sasa wapeleke kwenye barabara hii zinaenda mle. Ndio maana mwezi wa saba huu hatuachi mwezi wa saba huu na kuendelea, mwezi huu mwezi wa nini? Shetani aukamate, wachawi waukamate. Nataka ukamatwe na Mungu aliye hai.
Ukamatwe na Mungu aliye hai. Nitakuombea kesho Jumapili na Mungu atakuwa na wewe. Na Mungu atakuwa na wewe. Taomba hivyo, taomba hivyo, taomba hivyo hata mwaka kesho watakapokaa tena bunge la budget, wakiachilia fedha, maombi hale ziende kwa wakulima waliokusudiwa kule, wa pamba, wa korosho, wa mahindi, wa ulezi, wa nini zile mkongwe kule Mkonge, Tanga, kule kwetu kule Singida, alizeti, kila mara fedha isambae. Na miongoni watakaoshika hii fedha halali kwa bidii yao, kwa juhudi yao, uwe ni wewe. Serikali kunachukua kodi, huku inatoa mzunguko wa fedha. Kunachukua kodi inapeleka kwenye miradi. Kwenye miradi mko nyinyi kule, uko wewe kule, uko wewe kwenye miradi kule. Cha la maana tu nachokushauri mimi, maandiko yanasema ya Kaisari mpeni Kaisari. Ukitaka Mungu akubariki, uwe unalipa kodi. Yesu alifundisha kulipa kodi, hata Yesu mwenyewe alilipa kodi, Biblia inasema. Akaambia Petro, ingia nenda kule kwa samaki, chukua shekeli 2, kalipe kodi. Mmoja kalipe wewe na mimi kanilipie kodi. Mkristo wa kweli ulipa kodi. Mtanzania mwaminifu kwa nchi yake analipa kodi. Analipa kodi. Unalipa kodi kwa uaminifu kabisa. Mzee Upako, nasikia nyinyi wachungaji hamlipi kodi. Nani anakuambia? Kama mimi mzee Upako hata hii mic nahubiria hapa nimelipa kodi hapa. Hii Biblia nimenunua nimelipa kodi. Kodi nimelipa hapa. Nimevaa hili shati hapa, si koti, nimelipa kodi ya serikali. Hapa pana AC napuliza hapa, nimelipa kodi ya serikali, maana nimeweka umeme hapa. Nimelipa kodi ya serikali. Wanaofaidika na misamaha ya kodi ni hawa mashirika ya dini ambayo wana mashule, wana hospitali, wana misaada huko Ulaya, wanasamehewa sio ushuru wa forodha, kitu kama hicho. Lakini kama sisi na mzee upako, hata magari yangu haya yameandikwa Antony Lusekelo, nalipa kodi kila mwaka ya serikali. Mkristo mwaminifu anayempenda Mungu na nchi yake huwa analipa kodi. Unapoacha kulipa kodi, jisikie hukumu moyoni. Sijalipa kodi. Lipa kodi. Kulipa kodi ndio Kristo. Mwalimu alisema mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, naye Mungu mpeni Mungu. Yesu alimwambia Petro, kalipe kodi kwa ajili yangu mwenyewe, pia kalipa kodi kwa ajili yako. Kwa serikali inachukua kodi, afu inatupa fedha huku tena. Kwa fedha inazunguka kule, inazunguka kule. Sasa katika mzunguko huu wa fedha, na hiyo fedha katika jina la Yesu izunguke kwako pia. Yesu, mwaka huu wa bajeti 22-23, naomba usinipite. Yesu, mwaka huu wa bajeti 2022-23, naomba usinipite. Na mimi niwe sehemu ya bajeti hii, fedha hii ambayo imetupwa kwa umma na serikali zetu zote tano, maana yake serikali kule na kule na nchi hizi tano, na mimi niwe sehemu. Katika jina la Yesu ali hai, nikutakia wakati mzuri. Tuonane kesho Jumapili saa 4 asubuhi kwenye maombi pale Mandela Road, Riverside. Maelekezo mtapata kwenye matangazo hapo. Ubarikiwe. Naitwa Antony Lusekelo, Transformer, mzee wa upako. CMG. Usiku mwema, bye bye. Asante sana, asante sana.